Kushindwa kutoa, sio mwaminifu. Unataka ufanikiwe kwenye dunia? Hamna. Unataka ufanikiwe? Hamna. Sikiliza nikwambie, mafanikio yana kanuni yake. Uaminifu ni mojawapo. Unaweza kuwa unachelewa kuwa mwaminifu. Leo hii mama anasema kamwaga mboga na mwaga ugali, mume wake amechepuka na yeye anachepuka. Wewe kuwa mwaminifu, simamia uaminifu wako. Na wewe siku unachepuka, siku ya kwanza unakutana na HIV. Siku ya kwanza mwenzako amechepuka miaka mingi, hamna kitu. Unachepuka unakutana na mimba siku ya kwanza tu, mimba hiyo ndo hapo unataka ukaitoe, unaenda unatoa, unakufa. Tunakuzika, tunakuimbia, tunakula pilau. Kilichoanzisha ni nini? Ulikosa uaminifu. Lakini mtu mwaminifu ni nani atakayemwona? Watu waliookoka, ninaongea na nyinyi. Bwana anatafuta uaminifu, dunia inatafuta uaminifu. Kama unakuwa mwaminifu, uaminifu unalipa, na cheche inabaki. Hata leo hii wachungaji wengine wanatoa ushuhuda wa uongo ili tu watu wawe nje. Bora ubaki na watu wawili, lakini unasema kweli kwa sababu Mungu anakuona. Hamtaki kusema amina kwa sababu unachungulia uaminifu wako. Unajikagua, mimi hapa sina uaminifu hata kidogo. Uaminifu sifuri. Wako baba na mama walikuwa si waaminifu, walikuwa wote wanadokoa nyama. Sikio akapika kuku, baba akadokoa kidari, mama akapita upande mmoja wa nyumba. Unajua inapokuwa moto unageuza geuza. Mama naye akaja, sababu iko wapi? Hayupo. Akachukua paja naye akapita upande mwingine. Kwa hiyo wanaanza sasa, unajua wako busy na sasa, mara kama wakakutana katikati, baba na mama wote nini, wana huyu ana kidari, huyu ana paja, ngoma draw hapo, ngoma draw hapo, hamna. Usikute na watoto nao na wenyewe wanakuwa unakuja kuangalia nyama hamna. Wamama wengine anakula nyama yote, yaani nyama yenyewe ni robo, hapo amekula vipande vitano. Masasa baba nakwambia siku hizi kwa kwenye mzani kule yaani ule mzani wako ule baba si muamini kabisa. Uaminifu, Mungu akusaidie.